Kamji na lake Yesu, hatufai kuwa hai wala hatutumai. Yeye kweli ndiye atupumzishaye. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, bweke limetukuka jina lake Yesu. Dhambi pia na hatia ametuchukulia. Twendeni na amani kata kwake mbinguni. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, bweke limetukuka jina lake Yesu. Uliona damu jina la Yesu Kristo Bwana, yuna sifa mwenye kufa asishindwe na kufa. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, bweke limetukuka jina lake Yesu. Tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba uliye mfalme, wewe uliye mtawala, muumba wa mbingu na nchi, muumba wa vyote vilivyoko, vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Lakini Baba, wewe ambaye umeketi juu ya mataifa na watu wote wanakuabudu, watu wote wanakusujudu, lakini mataifa yote Baba yanalitaja jina lako. Na ikiwa ni siku nyingine ambayo umetupa, ikiwa ni kwa mapenzi yako na neema yako, tazama umeifanya ya kwamba ambapo umetupa kibali tuje ndani ya nyumba yako tupate kukuabudu, tupate kukusujudu, lakini tupate kukuletea shukrani kama sehemu yetu ya sadaka, lakini tupate kuja hapa na kulisikia neno ambalo unaliandaa kwa ajili ya wana wako asubuhi ya leo. Lakini Baba, tazama haya yote yamefanyika kwa sababu ya utukufu wako. Tazama Mungu, wewe uliye mkuu, uliupenda ulimwengu hata kabla ya kuwepo kwa misingi yake, ukamuumba mwanadamu, ukampa kutawala. Lakini zaidi ya yote bado ulimtoa Yesu Kristo ili akawe mkombozi na amsaidie kumkomboa katika yale yaliyokuwa maovu aliyokuwa ameanguka kwayo. Na kupitia ile damu ya Kristo ambayo alimwaga pale msalabani na neema ya Kristo ambayo aliitoa na kuiaidia, Tazama, tulipata kukombolewa na tunaishi katika kipindi cha neema tukitegemea kurudi kwa huyo Kristo ili arudi na kulichukua kanisa lake. Ni siku nyingine mpya ambayo umetupa, lakini majira mengine mapya ambayo umetupa, lakini wakati mwingine ambao ni mwema kabisa ambao tunauona machoni petu, ambapo tumeitika sauti ile ulipotuita na tumekuja ndani ya nyumba yako kupata kusikia ule wito ambao umetuitia. Lakini tunakuja hapa tukiwa nayo shauku, tukiwa tunayo nia, tukiwa tunao uhitaji wa kulisikia neno lako, kupata kukutukuza, kukuimbia. Lakini pamoja na hayo yote yanafanyika kwa sababu tupo uweponi mwako. Asubuhi ya leo Baba, tunapokuja ndani ya nyumba yako, unajua fika tumekuja tukiwa tunazo pia shukurani, kwa maana Baba ni mengi ambayo umetenda katika maisha yetu, lakini kwa namna vile ambavyo umetuponya, kwa namna vile ambavyo umetulinda, lakini kwa namna vile ambavyo umeendelea kutupa imani iliyothabiti. Pale ambapo tulipita katika nyakati mbalimbali Baba, ulipata kutukomboa, lakini pale ambapo tulionekana labda tunaelekea kuanguka Baba, ulipata kutusimamisha. Lakini pale ambapo Baba tulipita katika vikwazo mbalimbali, umeendelea kuwa nasi Baba, hujatupungukia. Tunasema asante kwa hayo na mengine mengi ambayo umeendelea kutenda katika maisha yetu. Lakini asubuhi ya leo pia Baba, tunaendelea kukushukuru kwa ajili ya kazi hiyo njema ya wokovu ambayo wewe mwenyewe ulianzisha na ukaiweka mikononi mwa Kristo, naye Kristo akaiacha mikononi mwa mitume, ambapo tunaendelea kuomba kwa ajili ya wapendwa vyombo vyetu vya mibaraka, kuanzia ngazi ya mpendwa mtume wetu mkuu, lakini yuko mtume wetu wa wilaya, yuko mtume wetu kiongozi, lakini yuko mtume wetu wa eneo, wako maaskofu ambao wanashirikiana na wao, lakini wako makasisi wa wilaya, wako makasisi wa makusanyiko, wako makuhani, lakini zaidi pia wako mashemasi, lakini bila kuwasahau wapendwa kaka na dada ndani ya kanisa lako teule ambao tunaungana kuifanya kazi hii izidi kusonga mbele. Asubuhi ya leo tunaendelea kuomba kwa ajili ya wale wote wenye mahitaji mbalimbali. Wako walio wagonjwa wamelazwa majumbani, lakini wako walio wagonjwa wamelazwa mahospitalini. Baba, tunaomba mkono wako wenye neema, nguvu ya uponyaji tokayo kwako iweze kuwatembelea hawa na waweze kupokea uponyaji huo. Lakini zaidi pia wako wagonjwa ambao wamejikokota na kufika ndani ya nyumba yako. Baba, nao hawa wamekuja kwa sababu wanayo imani, wamekuja kwa sababu wanajua kwamba ndani ya nyumba yako kunayo kupokea. Basi Baba, wape na uwajibu sawasawa na hitaji la mioyo yao. Lakini asubuhi ya leo pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya wale wote wenye shida mbalimbali. Wako walio hawajiwezi, wako waliokata tamaa, wako ambao Baba katika kipindi hiki wanapitia nyakati ngumu kama za kufiwa, wamewapoteza wapendwa wao. Lakini wako ambao katika kipindi hiki wanapitia nyakati za kupoteza sawasawa na vile ambavyo walikusanya. Basi Baba, endelea kutufundisha na kutukumbusha juu ya nyakati mbalimbali kwa kadri wewe ulivyoziweka na majira mbalimbali ambayo wewe umeyaweka. Tunapoyapitia tupate kujifunza kupitia kwayo. Lakini Baba, wako walio katika vifungo vya mwovu shetani, amewafunga na kamba zake na wameendelea kuisahau ibada. Basi Baba, asubuhi ya leo tunaendelea kuomba uwakumbuke, uwape moyo wa kukumbuka, uwape moyo wa kujua na kutumaini wewe, na kujua kwamba wewe kupitia ibada takatifu tunapokuja hapa, basi tunapokea kile ambacho kinatoka kwako. Lakini asubuhi ya leo pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya wale wote walio katika vifungo na magereza mbalimbali za kidunia. Endelea kuwa msaada wao, endelea kuwapa tumaini, lakini endelea kuweka ukombozi katika yale mateso ambayo wanayapitia. Wajue kuwa yuko Kristo ambaye alikwisha kuyabeba hayo yote, na wanapoyapitia hayo wafahamishe ya kwamba ni kwa kitambo tu, ya kwamba uko wakati ambapo watapata kukombolewa, watapata ukombozi, kwa maana ya kwamba tumeendelea kuomba wewe na tumeendelea kuliita jina lako na tumeendelea kukutumainia tukitegemea kwamba utatukomboa katika zile dhiki zote tunazozipitia. Lakini asubuhi ya leo pia Baba, tunaendelea kusimama na wale wote ambao wanaendelea kutukumbuka katika maombi yao maalum. Wawe ni wapendwa kaka na dada katika Kristo, wawe ni ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu walioko mbali na hapa na karibu. Lakini pia asubuhi ya leo tunaendelea kuombea wale wote ambao wanaendelea na safari, labda wengine wanasafiri majini, lakini wengine wako angani, lakini wengine wanatumia njia ambayo ni nchi kavu. Basi Baba, wote endelea kuwalinda, endelea kusimama nao, lakini Baba wafikishe salama, maana kuomba kwao ni kuweza kufika kule wanakoelekea. Lakini basi yote haya yaweze kufanyika ili ushuhuda wa Kristo uendelee kuenea ulimwenguni kote, jina lako lipate kutukuzwa, lakini na ufalme wako uendelee kuonekana katika maisha yetu. Asubuhi ya leo pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya wapendwa walioko njiani wanakuja, waongoze vyema, waweze kuwepo katika ibada hii, Hata katika ibada nyingine ambayo itafanyika, ambayo ni ibada ya pili hapo baadaye. Basi Baba, tukutanishe pia na wana wako ili tuendelee kulisikia neno lako na kunena yale ambayo yanakupendeza wewe. Lakini asubuhi ya leo pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya wapendwa kaka na dada katika Kristo wanaosimama sehemu na sehemu, mahali na mahali ambako madhabahu zako za neema asubuhi ya leo ziko tayari kwa ajili ya kuwahudumia. Wako wapendwa watumishi ambao wanasimama katika madhabahu hizo. Basi Baba, endelea kuwapa kibali, endelea kuwapa neno litokalo kwako, ili waweze kuendelea kusema na kanisa, waweze kuendelea kusema na wana wako, wana wako waendelee kupata ukombozi kupitia neno hilo ambalo Kristo yeye mwenyewe alikwisha kuliweka katikati yetu. Lakini asubuhi ya leo pia tunaendelea kuomba amani na upendo viendelee kutawala miongoni mwetu, katika familia zetu, taifa letu la Tanzania. Lakini tukiomba kwa ajili ya taifa letu, wale wote wanaotutawala, mpendwa rais wetu, wale wote wenye mamlaka chini yake, endelea kuwahekimisha, lakini endelea kuwapa busara, endelea kuwapa upendo, waendelee kututawala kwa haki na amani ile itokayo kwako. Lakini asubuhi ya leo pia Baba, tunaendelea kuomba yaliyo mengi, utupe kwa kadri ambavyo unaona inafaa. Na yote hayo tunayaomba yapitie katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, napenda nichukue nafasi hii niwakaribishe kwenye ibada takatifu hii ya Jumapili ya leo, lakini waletee salamu za upendo kutoka kwa mpendwa mtume wetu Lindunda ambaye anatokea kule Zambia, ambaye tulikuwa naye juzi tu kwenye semina kule Nkwenda, ambapo alituomba tutakapokuwa tumerudi kwenye makusanyiko yetu tunakotokea tuweze kufikisha salamu zake nyingi za upendo. Anasema anawapenda sana. Na Jumapili ya leo basi tunakwenda kuongozwa na neno ambalo litatoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, sura ni ile ya kwanza na mstari ni wa kwanza a pamoja na mstari ule wa pili. Nitasoma kwa namna ile ambavyo imeandikwa. Petro mtume wa Yesu Kristo kwa wateule wa utawanyiko, kama vile Mungu Baba alivyowatangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani na ziongezwe kwenu. Kusanyiko tukae. Na tunao waimbaji katika ibada hii, tutaomba watatupa wimbo fungu moja tunapojiandaa kusikiliza mafundisho.
Nitakase niwe safi, unipe wema wako, niimarike nikutii, nikutukuze wewe.
Safi, safi,
Niwe mrithi wako, unipe unyenyekevu, niongoze nyumbani.
niongoze nyumbani, niongoze nyumbani.
Nitakase niwe safi, unipe wema wako, niimarike nikutii, nikutukuze wewe.
Safi, safi,
Niwe mrithi wako, unipe unyenyekevu, niongoze nyumbani.
niongoze nyumbani, niongoze nyumbani.
Asante sana wapendwa waimbaji ambao mmetupa wimbo ambao unatukumbusha ama unamkumbusha Mungu kuendelea kutuongoza nyumbani mwake.
Lakini nichukue nafasi hii, wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, lakini pia kama tuna wageni katika ibada hii ya kwanza, niungane nanyi nyote kwa pamoja kuendelea kumshukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni, Mungu aliye hai, ambaye ameendelea kutupa siku mpya, lakini nyakati mpya, na ni Jumapili nyingine ambapo tunakuja nyumbani mwake kwa ajili ya kusikia kile ambacho kinaandaliwa kama zawadi kwa ajili ya maisha yetu. Na mara nyingi sana tunapokuja katika ibada takatifu, watu walio wengi inawezekana wanakuwa bado wanaendelea kuwa na shauku, lakini watu wengi inawezekana bado wanaendelea kuwa na wasiwasi kwamba tunapokuja nyumbani mwa Mungu, tunapopata kulisikia neno, tunapopata msamaha wa dhambi, lakini tunapopata ushirika mtakatifu, lakini pia tunapopata baraka za Mungu zile tunazotangaziwa kwamba zinaambatana nasi tunapokuwa tunatoka hapa, bado inawezekana kuna watu wanayo wasiwasi. Je, haya yanatimilika kwetu kweli? Ni maswali ambayo watu wengine bado wanakuwa wakijiuliza. Lakini angalia, haya yote yameanzishwa na Kristo mwenyewe ili kila ambaye anakuja nyumbani mwa Bwana apate kuwa ni mwenye furaha. Na ndiyo maana mara nyingi sana nimependelea kutumia maneno ya Zaburi ya Daudi. Daudi mwenyewe anapomwambia Mungu au anapozungumza katika Zaburi ile ya kwamba yeye anafurahia kila mara ambapo walikuwa wakimwambia na aende nyumbani mwa Bwana. Ninayo hakika Jumapili ya leo ama siku ya leo, kila mmoja anayo furaha na amani moyoni mwake kwa sababu anakuja nyumbani mwa Bwana ambako atapata kufarijiwa. Lakini inawezekana Jumapili ya leo kuna mambo mengi ambayo labda wengine katikati yetu ilikuwa tuyafanye, lakini ilikuwa tuendelee nayo, lakini kwa sababu iko neema ya Kristo hatukutaka kuonyesha udhuru yoyote. Tumekuja nyumbani mwa Bwana kama ambavyo Mungu mwenyewe ametuita ili tupate kuja kulisikia neno lake. Juzi tu tulipokuwa na Mtume Lidunda kule Mkwenda, aliweza kusisitiza jambo moja ambalo linatakiwa waumini ama mwamini wa Kristo kulichukulia kwa umuhimu sana mara kwa mara anapokuwa katika maisha ya kawaida na kuishi kwake. Alizungumza juu ya jambo ambalo mbele ya Mungu hatutakiwi kuwa na udhuru. Wako watu leo hii Jumapili ukimuuliza kwa nini ukuja kanisani, kama utazungumza naye, kama utakutana naye umetokea hapa, atakwambia nimepata udhuru. Udhuru ukimuuliza na ukiangalia udhuru anayotaka kuizungumza, utaona ya kwamba haina uzito na haina msingi wowote ya kwamba ingeweza kuchukulia kwamba asije ndani ya nyumba ya Mungu. Hii yote kwa nini anasema hivyo? Ni kwa sababu hajaijua na kuitambua neema ya Kristo katika maisha yake. Alitolea mfano katika kanisa la kimitume, utaangalia tunazo ibada mara nyingi sana mbili kwa wiki. Jumapili tunakuwa na ibada ambayo ikienda sana haitadumu zaidi ya lisali moja. Lakini katikati ya wiki utaangalia aidha Jumatano au kwenye jumuiya zetu kule tulikojipangia, kama tuna ibada za kawaida ikienda sana nayo haitazidi dakika 35 au dakika 45. Lakini angalia kwenye wiki nzima, tukachukulia mfano, mwamini anaweza akawa ametengewa masaa mawili tu ya kwamba katika siku saba atokeze mbele za Mungu na aweze kusikia ni nini Mungu hasa anataka kumkumbusha katika maisha yake. Lakini mbali na hayo masaa yote alionayo, bado masaa mawili mtu ataona ya kwamba ni mzigo. Bado mwingine ukimuuliza kwa nini hauji ndani ya ibada, atakwambia nilipata udhuru, nilibanwa wakati mwingine na wageni walinitembelea nyumbani kwangu. Mwingine atasema niliuguza, lakini mwingine atasema kulikuwa na kitu ambacho kilipelekea mpaka nisije katika ibada. Na wakati mwingine anakuwa na hofu hata ya kukitaja kile kitu. Tulizuiliwa ya kwamba hatutakiwi kuwa na udhuru pale tu tunapoisikia sauti ya Mungu ya kwamba tuje ndani ya nyumba yake kwa ajili ya kusikia kile ambacho kinaandaliwa kama zawadi ya neno. Mtu mwingine anaweza akajiuliza leo, ni kwa namna gani huwa Mungu mwenyewe anatuita? Unajua mara nyingi sana katika mfano ulio halisi na wa kawaida, mara nyingi sana siku ya Jumapili ukienda huko mtaani, hata kwa watu wasiokuwa na dini, kwa sababu wako watu ambao hawana dini, wao hawaamini kokote katika dini mbalimbali ama katika makanisa mbalimbali yaliyoko hapa duniani. Ukimuuliza Jumapili ni siku ya nini, huyu mtu hata ambaye siye mwamini wa Kristo anajua ya kwamba ni siku ambayo ni ya ibada.
Kupitia hilo tu unakuwa umeshajua ya kwamba ni sauti ya Mungu tu ambayo inazungumza ndani yake, kwa sababu yuko Roho yule Mtakatifu ambaye alikwisha kumiminwa ulimwenguni kwa ajili ya watu wote wapate kumtambua Mungu. Kumbe unagundua mtu huyu naye anamfahamu Mungu, na Jumapili anakuwa anaisikia sauti ya Mungu, lakini inawezekana akaweka udhuru ama akawa ni mwenye kugairi. Lakini angalia neno ambalo tunalipokea leo linabeba na mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, kama tumeweza kulisikiza vizuri neno hili ambalo nipende kurudia kulisoma kutoka katika kitabu cha Injili, huu ni waraka wa kwanza wa Mtume Petro akiwa anauandika kwa ajili ya watu wote. Anasema, Petro mtume wa Yesu Kristo kwa wateule wa utawanyiko wakaao hali ya ugenini. Anazungumza katika Ponto, katika Galatia na Kapadokia na Asia na Bithinia. Lakini mstari wa pili anasema, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, lakini hata mkapata kutii na kunyunyizwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani na ziongezwe kwenu. Angalia hapa kuna mambo mawili ama matatu ambayo yanajitokeza. Jambo la kwanza, anazungumza juu ya habari ya kuchaguliwa. Waimbaji mara nyingi sana kuna wimbo fulani ambao huwa wanauimba unaozungumziwa ni namna gani sisi ambavyo tumechaguliwa, ni namna gani sisi ambavyo tumeonekana kuwa ni wenye kufaa. Unajua, mara nyingi sana tunapozungumza mtu ambaye amechaguliwa ni mtu ambaye inawezekana amefaulu katika kitu fulani ambacho inawezekana katika maisha yake kilikuwa ni mtihani. Lakini mtu huyu baada ya kukishinda hiki kitu ama kikwazo hiki, huyu mtu ameonekana kuwa ni mwenye kufaa, akachaguliwa. Nitakupa mifano katika Biblia. Kuna watu ambao katika Biblia huwa inatupa mifano walichaguliwa. Yesu Kristo yeye mwenyewe kuja kwake ulimwenguni, utaangalia ni namna ile ambavyo alikuja. Alikuja kwa sababu tu alikuwa amechaguliwa. Na ndiyo maana ukisoma katika kitabu cha Biblia kwenye kitabu kile cha Injili ya Mathayo, ukisoma sura ile ya kwanza, ukaanzia sura ya kwanza kabisa na kuendelea, pale unakutana tu kwanza habari ya Yesu namna gani aliweza kuzaliwa, ukoo wake ulivyokuwa. Lakini ukiangalia mle katika ukoo wake walivyokuwa, kuna watu ambao mbele za Mungu walikuwa ni watu wenye dhambi sana. Walionekana ya kwamba katika jamii ya kawaida walionekana ni wadhambi sana. Kwa sababu Biblia inamzungumza mtu mmoja pale ambaye kidogo huwa ukisoma unaweza ukaona kwamba anachafua kidogo historia ya Yesu. Mtu ambaye anajulikana kwa jina la Rahabu, ambaye anatajwa pale katika kitabu hicho cha Mathayo. Rahabu huyu huko nyuma alijulikana ni mtu ambaye alikuwa ni mdhambi sana. Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni kahaba. Lakini kupitia yeye, angalia, anafanyika kuwa bibi yake na Yesu Kristo. Watu wengi wakashangaa ni kwa namna gani mtu huyu ambaye alikuwa ni mchafu, mtu ambaye alikuwa ni mdhambi, lakini kupitia kwake, angalia, inakuja neema ya kuzaliwa mtu ambaye alikuwa ni mkombozi wa ulimwengu. Lakini kwa namna ambavyo aliweza kuja katika kanisa, ilikuwa amechaguliwa ama alikuwa ameonekana ni mtu mwenye kustahili kwa ajili ya kanisa. Na kule kote ambako alipita, uzao wake kwa namna ambavyo alikuja, walikuwa ni watu ambao wamestahilishwa. Hii ndiko tunaweza kusema ya kwamba sisi leo hii Petro anapoandika waraka huu kwa watu wote ama kwa kanisa, anaonyesha ni kwa namna gani sisi wenyewe tumechaguliwa. Kuchaguliwa katika Biblia wako watu wengine kadha wa kadha. Tunakumbuka juu ya habari ya Daudi, kwa namna ambavyo aliupata ufalme, kwa namna ambavyo aliweza kuonekana ya kwamba alikuwa hafai katika familia ile ya Yese. Lakini angalia katika kuja kwake ambavyo aliweza kuonyeshwa ya kwamba ndiye alikuwa anastahili kuja kuwa mfalme, na akapakwa mafuta na yule mpakwa mafuta wa Bwana. Angalia ni kwa namna ambavyo alikuwa amechaguliwa. Lakini leo hii angalia, Mtume Petro analikumbusha kanisa ya kwamba ni kwa namna gani sisi wenyewe tumechaguliwa. Lakini kuchaguliwa kwetu, angalia, anasema ya kwamba ametangulia kutujua. Baba mwenyewe ametanguliwa kuwajua. Lakini anasema na kutakaswa kwa Roho. Angalia sisi wenyewe kwa kuwa tumekwisha kuchaguliwa, tumepata neema ya kutakaswa kwa Roho. Siku ile ambapo tulivuviwa nguvu ya Roho Mtakatifu na mtume wetu aliye hai. Angalia, anasema ya kwamba tumetakaswa kwa Roho.
Napozungumza juu ya habari ya Roho, Jumapili iliyopita tulipokuwa hapa, mnakumbuka tuliweza kuzungumza na kujifunza japo kwa uchache ni namna gani Roho huyu alivyoweza kuja juu ya kanisa, ni namna gani Roho aliweza kufanyika kuwa msaada kwa watu ambao walikuwa ni waamini wa Kristo. Tukaona kwa uchache tu kwamba mtu ambaye tayari amekwisha kumpokea Roho Mtakatifu na amefanyika ndani yake, mtu huyu kwanza kabisa atakuwa na matendo ama kuna matunda ambayo yanazaliwa ndani yake ambaye ni ya Roho huyu. Tukazungumza kidogo tu. Mtu ambaye amempokea Roho Mtakatifu atakuwa ni mtu ambaye ni mwema. Mtu ambaye amempokea Roho Mtakatifu atakuwa ni mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kuwa na unyenyekevu. Tuliweza kuyaona haya yote na mengine yawayo mengi katika hayo ambayo ni matunda ya Roho Mtakatifu. Lakini ngoja tuangalie haya yote tunayapata ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu sisi wenyewe tumechaguliwa. Hili ndilo ambalo mwamini wa Kristo anatakiwa kulijua. Lakini angalia katika neno hili anasema baada ya haya yote kuchaguliwa, kutakaswa na tumeendelea kusafishwa kwa sababu sisi wenyewe ni wadhambi. Nimetolea mfano wa Yesu Kristo kwa namna ambavyo alikuja. Ametokea kwenye sehemu ambayo watu wenyewe walikuwa ni wadhambi. Lakini angalia, kwa sababu yeye Mungu mwenyewe alikuwa tayari amekwisha kuwasafisha. Japo inawezekana watu waliona watu hawa labda wasingelikuwa ama walionekana si watu wenye kufaa, lakini kwa sababu walikuwa wamekwisha kuchaguliwa, kwa maana ya kwamba walikuwa wamekwisha kusafishwa, ule utu wao wa kale ulikuwa tayari umepita, wamefanywa kuwa wapya. Angalia, walikuwa ni sawasawa na mtu ambaye amevikwa vazi jipya. Mtu ambaye amevikwa vazi jipya, wapendwa sana kaka katika Kristo, angalia haya yote yanaweza kufanyika katika maisha yake. Lakini haya yote yatafanyika vipi? Ni pale tu ambapo atakuwa ameyatoa maisha yake kwa kumpokea Kristo mwenyewe. Lakini angalia Mtume Petro anapoandika waraka huu, nimefurahishwa sana hapa anapomalizia katika mstari wa pili, anasema neema na amani ziongezwe kwenu. Wapendwa sana kaka katika Kristo, Mtume Petro anapolitakia kanisa kuongezwa neema na amani ziweze kuongezeka katika hili kanisa ama kwa watu wote. Niliwahi kufundisha siku moja juu ya habari ya neema. Kwa wale ambao mara nyingi sana wanakumbuka juu ya mafundisho haya, najua. Niliweza kusema ya kwamba neema mara nyingi sana ni kitu ambacho kinaweza kikaonekana katika maisha ya mtu, kwa mtu ambaye hakustahili ama kwa mtu ambaye hakufaa, lakini hiki kitu kikaja katika maisha yake na kikaonekana kuwa kitu cha kitofauti kabisa. Watu wengine huwa neema wanataka kuifananisha na neno ambalo ni kibali, kukubalika. Ndiyo hiyo hiyo tunao tukaisema ya kwamba inafananishwa. Lakini tunao tukaona ya kwamba neema inapokuwa imekuja katika maisha ya mtu, mtu huyu mara nyingi sana ataishi maisha ambayo ni ya tofauti kabisa na watu ambao hawajaipokea neema. Kwa sababu anaposema ya kwamba neema na amani ziweze kuongezeka kwenu, kuna watu ambao mambo haya hawajayatambua. Na ndiyo maana injili inaletwa kwa watu ambao wanao utiari ili wapate kutambua yale ambayo ni mapenzi ya Mungu mwenyewe. Kwa maana ya kwamba yuko Roho Mtakatifu ambaye amepandikizwa ndani yetu, lakini Roho huyu kama sisi wenyewe hatuwezi kumruhusu na kumpa njia ya kuyaona yale ambayo ni matendo ya neema, mara nyingi sana tunaweza tukaishi katika maisha ambayo tukadhania kwamba Mungu mwenyewe ametusahau. Kuwa na uhai, zawadi ya uhai yenyewe ni neema. Kwa sababu wako watu wengi ambao wanatamani kuwa na uhai kama sisi tulivyo, lakini leo hawako hivi. Wengine wameisha tangulia, wameisha lala katika hali ya umauti. Lakini wako watu ambao wanatamani kuwa na afya, kutembea tu, kuwa na afya ni neema. Lakini wako watu ambao wanatamani wakati mwingine, nikupe mfano tu wa kawaida, wanatamani kuwa na vitu wakati mwingine, labda wawe na mali za kidunia, waweze kuwa na mali nyingi tu, waweze kuwa na fedha nyingi tu. Lakini angalia, hayo yote wanapoyataka wanasahau jambo dogo tu la kumshukuru Mungu kwanza kwa neema ambayo amewajalia ya kuwa wazima walivyo na nguvu walionayo. Hii ni neema. Katika Biblia utaangalia kuna watu ambao walikuwa na neema za vitu vya tofauti tofauti. Kwa mfano tu, kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Samsoni. Wale ambao wamekwisha kusoma soma huko katika Biblia na kuzisoma hizo habari za Samsoni, mnakumbuka kwa namna ambavyo alikuwa ni mtu ambaye amejaliwa kitu cha kitofauti kabisa. Nguvu alizokuwa nazo, kwa namna ambavyo alikuwa anawashinda Wafilisti kwa namna ya kipekee. Utaangalia hii ilikuwa ni neema. Lakini Daudi mwenyewe kwa namna ambavyo alikuja kumshinda Goliathi, angalia hii ilikuwa ni neema. Kwa sababu kama tunavyojua Goliathi yeye mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatisha sana katika taifa. Sehemu ambako vita aliyokuwa anaiongoza ilikuwa hakuna vita ambayo ilikuwa inashindwa.
Yeye mwenyewe alikuwa ni mwenye kushinda, lakini neema ilipokuwa imekuja juu ya mtu huyu ama mtumishi wa Mungu Daudi, angalia ushindi uliweza kupatikana kutokea katika yeye. Hii ilikuwa ni kwa sababu ya neema ambayo ilikuwa ipo katika maisha yake. Jumapili ya leo Mtume Petro analiombea kanisa ya kwamba liweze kuwa na neema. Lakini amani tunaipata wapi? Ni ndani ya kanisa. Amani tunaipata kupitia neno la Kristo mara nyingi sana tunapokuwa tukifundishwa, kwa sababu kupitia hayo ndiyo ambayo yanatuandaa kwa ajili ya kumpokea Kristo. Mtu ambaye leo hii hajaitambua neema ya Kristo, hajatambua ya kwamba amani inapatikana ndani ya Kristo, ndani ya kanisa, angalia kujiandaa kwake huyu kutakuwa na mtu ni sawasawa na mtu ambaye ana maandalizi ambayo yanasuasua, maandalizi ambayo sio kamili kamili. Inawezekana akawa anajiandaa lakini ana hofu hofu ya kwamba hivi tunapopokea ama tunapojiandaa kumpokea Kristo ama ahadi ya Kristo inapotajwa kwa kanisa, hivi kweli itaweza kutimilika? Lakini kama tutaruhusu hii amani iweze kubaki ndani yetu, amani ya Kristo yeye mwenyewe ambaye alitufia msalabani iweze kuendelea kuishi ndani yetu, angalia, haya ndiyo yaliyokuwa matakwa ya Mtume Petro ama lengo la Mtume Petro anapoliombea kanisa. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Kipekee kabisa leo hii ningependa sana tuweze kuhudumiwa na shemasi wetu ambaye ni mpya, ambaye amebarikiwa hivi juzi tu, ambapo nitaomba waimbaji mtatupa wimbo fungu moja tumtengenezee njia. Atakaribia hapa na ataweza kutuhudumia kwa dakika zisizozidi 2.
Mtakatifu Bwana wangu, uzuri wako wadumu, uniongoza njiani, nitabaki kwako daima. Mtakatifu Bwana wangu, uzuri wako wadumu, uniongoza njiani, nitabaki kwako daima.
Wapendwa ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, nami nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyenijalia mimi na wewe kuifikia siku hii ya leo. Lakini wapendwa, kwa kutambua siku hii ya leo ni siku ambayo Mungu mwenyewe ameifanya kuwa siku ya pekee kama mtumishi alivyotangulia kwa kusema. Lakini tunaona sasa kumbe kwa wale wanaoamini na wasioamini, leo hii ni siku gani wanaweza wakaitambua? Kwa sababu katika siku zote Mungu ameziumba, lakini siku hii ni siku ambayo Mungu ameifanya iwe siku ya pekee, kwa sababu Mungu mwenyewe ameweza kumwambia Musa awaambie wana wa Israeli kwamba wafanye kazi siku sita, lakini siku ya saba ni siku ya Bwana. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, siku ya leo tumeweza kujifunza na kuona ni kwa namna gani somo letu la leo linaweza likatuelekeza na kutuonyesha ni wapi tulipo, ni wapi tunaenda na ni wapi tunapotoka. Lakini wapendwa, kuhani alivyokuwa hapa ameweza kugusia na kuonyesha ni kwa namna gani sasa hii sura ya hii mstari wa kwanza ambapo inasema, sura ya kwanza mstari wa pili anaposema kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho hata mkapata kutii na kunyunyuziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani na viongezewe kwenu. Lakini wapendwa, tunaweza tukaona ni kwa namna gani juu ya neema au juu ya amani. Wapendwa, kuna matendo unaweza ukawa ukiyafanya au kuna matendo unaweza ukawa unayatenda wewe ukijua kwamba upo sawa. Lakini wapendwa, tunapaswa tutambue neno moja kwamba amri za Mungu huwa ni ngumu sana kwa wasiomwamini Mungu, lakini amri za Mungu huwa ni nyepesi kwa wale wanaomwamini. Ukiangalia, ninamaanisha hivi, ukiangalia kwa mfano, Mungu anasema kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine.
Lakini wewe kama sio mtu anayemtumaini Mungu, hata hiyo amri utaona ni ngumu. Lakini hii amri ya tatu anaposema ikumbuke siku ya Sabato na kuitakasa, nayo utaona ni ngumu. Lakini kwa wale wanaomtumaini Mungu, lazima amri zote ni nyepesi sana wapendwa. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, vile vile kuhani alivyokuwa hapa ameweza kuzungumza kwamba kuna matendo unaweza ukawa unayatenda, lakini kwa neema Mungu akakusaidia ukapata neema, ukakombolewa. Na yale yote unayoweza ukawa unayaona kwamba labda yanafaa mbele zako, ukayaona kumbe sasa yalikuwa ni hasara. Kwa mfano, wale ambao walikuwa nje ya imani hii wakabahatika kuingia kwenye imani hii, nayo ni neema wapendwa. Kwa sababu katika madhehebu mengine sio wote wanapata neema kama hii. Kanisa Jipya la Kimitume, ukiona upo kwenye Kanisa Jipya la Kimitume, ujue una neema. Wapendwa, na ndo maana nikinukuu maneno ya Mtume Paulo akiwaandikia Wafilipi, anasema, tazama yale yote niliyokuwa nikiyaona ni faida kwangu, leo hii ninayahesabu kama takataka, kwa sababu nimempokea Kristo. Hivyo basi mimi nawe, kwa sababu tumepata neema ya kuwa wana wa Mungu, nasi sasa tunapaswa kuona kwamba tumepata neema. Wapendwa, mimi nawe sasa tunapaswa kuona ni kwa namna gani tunapaswa kuenenda katika roho, kama somo la Jumapili lililopita likituelekeza na kutuonyesha kwamba sisi sasa tunapaswa kuenenda katika roho, sio kimwili tena. Kwa sababu unaweza ukajiuliza, je, mimi katika kuenenda katika roho ninaenendaje katika roho? Je, nitajitambuaje kwamba hapa ninapoenda ninaenda katika matendo ya mwili? Lakini wapendwa, ukisoma ile Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19, ukianzia mstari wa 19 utaweza kuchanganua ni kwa namna gani matendo ya mwili ni yapi na matendo ya roho ni yapi. Hivyo basi wapendwa, tukiyashika hayo, Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen.
Amen. Wapendwa sana katika Kristo, hii ni shuhuda tosha kwamba Kayanga hatujawahi kuzaa mapooza. Tunazaa wahudumu ambao ni wazuri, ambao tunawaandaa kwa ajili ya baadaye, kama sisi ambavyo wengine tulizaliwa na hatukuzaliwa tukiwa mapooza, bado tumeendelea kuichapa injili ya Kristo. Alipokuwa hapa shemasi wangu ameendelea kusisitiza juu ya amani. Tunapokuja kanisani, nilitangulia kusema ya kwamba tunakuja kwa ajili ya kuitafuta amani ya Kristo. Mara nyingi sana inawezekana tukaja ndani ya ibada, labda wakati mwingine tumekwazwa. Wakati mwingine kukwazwa kwenyewe unaweza ukakwazwa hata na mtu ambaye usingeamini kama angekukwazwa. Wakati mwingine ni kiongozi wako wa dini akakukwaza. Lakini angalia, unapokuja ndani ya nyumba ya Mungu inatakiwa kuipokea amani ambayo tunaitoa. Na ndiyo maana tunapokuwa tukimaliza ibada tunatangaza amani ya Kristo iweze kuambatana nasi. Hii inakuwa ni kwa ajili ya wote, kama Mtume Paulo anavyosema, uwe unataka amani utaipokea, uwe hujaipokea utakwenda tu nyumbani. Uwe umeipokea utakwenda tu. Kama hujaipokea utapata kwenye ibada zingine, ziwe ni za Jumatano ama Jumapili. Bwana awabariki. Amen. Tuimbe wimbo wa 27 fungu la 3, na baada ya hapo kusanyiko kwa pamoja tunasimama kwa ajili ya sala ya toba. Dhambi zangu zote Bwana wangu uzifiche, iyo miaka ya kunyeta kwangu nisamehe, na kuomba niongoze Bwana, kiongozi mwingine hapana. Kusanyiko kwa pamoja tusimame na tutaomba sala ya toba kwa namna ile Kristo alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Na utupe riziki yetu, utusamehe dhambi zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu Na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Mungu mwenye pendo lakini Mungu mwenye huruma, asante kwa saa hii ambayo umetupa. Tumekuja ndani ya nyumba yako ambapo tumekuwepo ndani ya ibada hii takatifu, ibada ya kwanza. Kupitia ibada hii tumeweza kupokea zawadi ya neno ambayo limetuonyesha kwamba ni kwa namna gani tulichaguliwa, lakini kwa namna gani tulitakaswa, lakini kwa namna gani tulisafishwa na ile damu ya Kristo alipokuwa amekwisha kuimwaga pale msalabani. Lakini kusafishwa kwetu kumeendelea kuonekana hata katika ibada takatifu pale tu tunapokuwa tumeikiri nguvu ya toba na tukapokea msamaha wa dhambi kupitia kwa vyombo vyetu vya mibaraka. Lakini Baba, endelea kutufundisha kwamba baada ya kuyapokea haya yote, tupe nia ya kutaka kukutumikia, lakini yule Roho wako ambaye ulikwisha kumweka ndani yetu, ambaye anaishi ndani yetu, ambaye ni nguvu ya utakaso, basi aendelee kudhihirika katika maisha yetu, tuitende ile kweli, lakini na tulifuate neno lako. Lakini endelea kutufundisha ya kwamba tunatakiwa kuishi maisha ya kumtegemea Kristo ili tupate kushinda nguvu ya yule mwovu. Lakini Baba, haya yote yataendelea kufanikiwa endapo tutabaki kuwa waaminifu, endapo tutabaki kuipigania imani hii mpaka pale Kristo anaporudi. Lakini kupitia ibada hii takatifu tumepokea msamaha wa dhambi. Tunajiandaa sasa kwa ajili ya kuisogelea meza yako kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu. Baba, tunaomba kipawa hiki kiendelee kutimilika katika maisha yetu, ili iwe ni kwa ajili tu ya kujiandaa kwa ajili ya kumpokea Kristo, lakini kumkumbuka yeye ambaye alianzisha meza hii kwa ajili ya kumkumbuka yeye. Yote haya yaendelee kufanikiwa katika maisha yetu, lakini tupe yale ambayo unaona yanatufaa, lakini yanayozidi kukupendeza. Na yote hayo tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Kwa pamoja tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana alitoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Kusanyiko tunaweza kukaa. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana, kifo chake, kufufuka kwake na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunasherehekea meza ya Bwana, tutaimba wimbo nambari 59, Njoni Karamuni, fungu la kwanza, na baada ya fungu hilo la kwanza waimbaji wataendelea na wimbo wao ambao wameuandaa kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako na mtoto wako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na Tumefika mwisho wa ibada hii, tusimame kwa pamoja na tushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Mungu wa utatu, Baba mwenye rehema. Kila lenye mwanzo umelifanya liwe na mwisho. Kwa namna ambavyo tumekuwa na mwanzo mzuri wa ibada hii ya kwanza, tazama tunafika mwisho wa ibada hii. Lakini sasa tunaanza kujiandaa kwa ajili ya ibada nyingine ya pili, ambapo tunakushukuru kwa namna ambavyo umeweza kutuongoza vyema. Tunakushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kutupa zawadi ya neno katika ibada hii takatifu. Tunakushukuru kwa namna ambavyo tumeendelea kujifunza, lakini tunakushukuru kwa namna ambavyo umetupa msamaha wa dhambi, lakini tunaendelea kukushukuru kwa namna ambavyo tumeweza kuunganika kwa pamoja na tukasherekea ushirika mtakatifu kama meza ya Bwana, ambapo Kristo yeye mwenyewe ndiye aliyeweza kuanzisha utaratibu huu. Na tunapofika mwisho wa ibada hii, unajua fika si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe, kwani tutaendelea kuomba kwa ajili yako, tutaendelea kukutumaini, lakini tutaendelea kukutegemea. Ziko ibada nyingine ambazo zitaendelea baada ya hapa, ikiwa ni ibada ya Jumapili ya leo, ibada ya pili, lakini zikiwa ni ibada nyingine ya katikati, lakini zikiwa ni ibada mbalimbali ambazo zitaendelea sehemu na sehemu ambako wana wako wataendelea kukusanyika. Baba, endelea kusikia kilio chetu, endelea kutusikia kwa kadri ambavyo tumekuwa tukikuita, lakini endelea kusikika katika matatizo yale mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyapitia, lakini endelea kuonyesha moyo wa sisi wenyewe ya kwamba tuweze kuendelea kukutumainia. Lakini endelea yule Roho wako kumwamsha ndani yetu afanyike kuwa mpya, lakini aweze kuwa na moto ule ule ambao Kristo yeye alikusudia, na siku ile ambapo wana wako mitume wako walipoweza kumpokea kwa namna ambavyo aliweza kuwasha moto ndani yao. Basi Baba, usitufanye kuwa wenye kuwa na shaka katika maisha haya tuliyo nayo. Tufanye kuwa wenye tumaini, ili siku ile Kristo anaporudi, ambayo ni siku ambayo hatuijui wala saa yake, ambapo siku hiyo inakuja, basi tuwe tumeandaliwa ile ambavyo ni kikamilifu. Lakini Baba Mtakatifu, kupitia ibada hii, unajua hatukuja mikono mitupu. Wana wako tumezileta sadaka, tumezileta dhabihu zetu, lakini tumeleta matoleo ya shukrani. Kila mmoja Baba aliyeweza kutoa, tunakuomba uweze kumbariki. Lakini endelea kutuinua, uzibariki zaidi kazi za mikono yetu kwa namna ambavyo tumekuwa tukikutolea. Wewe mwenyewe ndiye unajua, lakini wewe mwenyewe tumekuwa tukikutanguliza katika kila kutoa, ili wewe mwenyewe uweze kudhihirika na kuonekana katika maisha yetu. Uendelee kutupa yale ambayo unaona nafaa, lakini yale ambayo yanaendelea kutustahili katika maisha yetu. Lakini zaidi pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya wale wote wenye mahitaji mbalimbali. Tunajua ndani ya ibada hii kila mmoja amekuja na nia yake, lakini wengine wamekuja inawezekana ni wagonjwa, Baba waponye. Kuna wengine ambao wamekuja Baba wanahitaji kuona mkono wako Baba, tunakuomba uweze kuonekana katika maisha yao. Lakini nguvu ile itokayo kwako, nguvu ya Kristo iweze kuendelea kulitembelea kanisa. Lakini Baba, tuendelee kumshuhudia Kristo yule ambaye haya yote alitupa mamlaka ili tuweze kuyaonyesha na yaweze kuonekana katika sehemu ya maisha yetu. Lakini zaidi pia tunaendelea kuomba amani katika familia zetu, tunaendelea kuomba upendo katika familia zetu. Lakini Baba, endelea kuziponya, maana ibada iliyo njema inaanzia huko. Lakini zaidi pia tunaendelea kuomba amani kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Endelea kulibariki, endelea kuliponya, endelea kulilinda, lakini endelea kusimama na wale wote ambao wanatuongoza kuanzia rais hadi chini, wale wote ambao wanatutawala wapate kuendelea kututawala kwa haki, lakini pamoja na amani ile itokayo kwako. Lakini zaidi pia unajua fika tunapoondoka hapa tunapita katika njia ambazo zinazo hatari nyingi. Tunapoelekea majumbani huko Baba, tunaomba uendelee kutulinda. Malaika wako ambao wanafanyika kuwa wasaidizi wako, basi Baba, wasitupungukie katika sehemu ya maisha yetu. Waendelee kuwa nasi mpaka siku nyingine ambapo tutakuja ndani ya nyumba yako kwa kadri vile ambavyo utakuwa umetuita. Unajua fika Baba, tunapokuwa katika ibada takatifu, tunayo mahitaji mengi, tunao uhitaji wa kuomba yaliyo mengi, tunao uhitaji wa kutaja yaliyo mengi, lakini kwa uchache wa haya tupe na mengine mengi unayoona yanatufaa, lakini yanayokupendeza. Na yote haya tunayaomba yapitie katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. Asante sana kusanyiko, tukae. Tumefika mwisho wa ibada hii ya kwanza. Nitaomba waimbaji watufungie ibada hii kwa wimbo mmoja ambao wameuandaa.